Nashukuru tumeweza kuudhibiti kwa sababu kama mnavyoona miundombinu ya hapa, makazi yako karibu karibu sana. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tunakifanya hapa ni kupambana na moto, lakini kuhakikisha moto huu hauwezi kuvuka na kuleta madhara kwenye maeneo mengine. Na hicho ndio kitu ambacho tumefanikiwa nacho. Baa imeungua kwa kiasi kikubwa, vilivyomo ndani vyote vimeungua, lakini madhara kwenye maeneo ya jirani kidogo tuliweza kuyadhibiti ili yasiweze kuwa makubwa. Ingawa kuna jirani, nyumba za jirani kidogo zimeathirika. Unaweza ukaona hapo pembeni kuna kamgawa ambako pia moto umepita eneo hilo. Maeneo ya nyuma huko tunashukuru Mungu tumeweza kudhibiti huu moto, umeweza kuishia eneo hili hili la Kitambaa Cheupe.
Yaani kwa kifupi nimepata madhara makubwa sana, yaani makubwa ambayo sitegemei kuwa itakuwaje. Nisitegemei, maana hapa nishakula shoti kama hivi. Unategemea unachukua vitu vya watu dukani, jioni utarejesha hela za watu. Hebu kwa hali hii iliyokuwepo sasa hivi utarudisha hela niitoe wapi?
Hapo ulikuwa unafanya biashara gani?
Mama lishe.
Na kwa siku ya leo kabla ya kupata majanga haya ya moto, ulikuwa umechukua vitu dukani na vya kiasi gani?
Nilikuwa nimechukua vitu vinagharimu kama 300,000 hivi.
Chanzo ulitokea tu mlipuko. Baada ya kutokea mlipuko, sisi tulikuwa jirani hapo tunakula, tukaona, tukakimbia, tukaenda ku switch off mambo yetu ya umeme, kwamba kitaalamu lazima uweke switch off. Tukatoa fuse na kuzima umeme ili isije ikaleta athari kwa watu wengine. Kwa hiyo baada ya hapo tukaja tukauliza kama mafundi, mimi kama mimi fundi nikaja nikauliza kwa sababu imetokea sehemu yangu ya kazi, nikauliza kwamba sosi ni nini, chanzo ni nini, wakasema kwamba kulikuwa kuna mafundi wa welding wanachomea. Lakini ukija kiujumla kwamba sisi TANESCO huwa tunalisishwa sana, watu wanasema TANESCO, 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 lakini ukija kihalali kwamba sisi upande wetu sisi hatujaathirika. Zaidi ya nguzo imeathirika kwa sababu iko ndani ya hilo jengo. Umeelewa? Kwa hiyo utaratibu mwingine unaendelea, lakini sosi ni hiyo kwamba ni kwao huko.
Kwa bahati mbaya leo tumepata accident mida kama ya saa 7:50. Nilikuwa nyumbani nikapigiwa simu kama kuna moto. Yeah. So that's it. Tukapiga simu fire. Tukapiga simu fire, walichelewa kuja but baadaye wakaja, si ndio? Yaani kwa macho ni kila kitu kimeungua. Ni hasara kubwa. But hakuna madhara kwa binadamu, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tutatoa statement sasa hivi, ni ghafla ndio kwanza moto umetokea. Kwa hiyo tutatoa statement, official statement ya ofisi.
Iliyotokea ni kama unavyoona, sisi tumeunguliwa vitu vyote, yani hatuna kilichookoa kwa kweli, sidhani kama kuna kilichookolewa. Si vitu vyote vimeungua, isipokuwa ndani tu kuko salama, lakini kwa nje kote ambako ndo mafriji hapo nini vyote vimeungua. Tunamshukuru Mungu, nafsi ziko salama. Basi fanya biashara ya chakula na Tigo Pesa, vinywaji baridi, na kulikuwa na mashine za kamari.